Wazalishaji wa malighafi mbalimbali za kibiashara katika mikoa ya Njombe, Iringa na Mbeya wanasema kwamba matumaini yameanza kurejea katika mikoa hiyo ya nyanda za juu kusini. Hii ni mara baada ya makampuni ya ndani kuanza kusafirisha na kuchakata malighafi hizo na kuzipa utambulisho wa Tanzania. Makampuni hayo ni pamoja na kampuni ya Romeo Impex Limited ambayo imeanza rasmi kusafirisha matunda ya parachichi kwenda bara la Ulaya, Asia na Umoja wa Nchi za Kiarabu, huku malighafi hizo zikiwa na utambulisho wa nembo ya Tanzania.
Nilikwenda Spain nikakuta kuna matunda yameandikwa, maboksi yameandikwa made in Kenya, yale matunda yanaonekana ya Kenya, lakini mimi nayajua ni ya Tanzania. Nikaenda Dubai nikakuta vitu vingi vinaonekana ni Kenya, wakati Tanzania pia tunavyo, lakini nikaja kugundua kwamba hata Wakenya wanakuja kuchukua nchini kwetu wanapeleka huko kwa kupitia bendera yao ya Kenya.
Wakulima wanasema kwamba ujio wa makampuni haya huenda ukawa ni tiba ya kulipea nguvu soko la ndani, ikiwa ni pamoja na kulitangaza kwa kuweka utambulisho wa nembo ya Tanzania kwenye malighafi hizo.
Wao ndio wanunuzi pekee, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba baadhi ya Watanzania wameshaanzisha kampuni na wenyewe sasa wamekuwa ndio wateja wetu wa kununua mazao yetu ya parachichi.
Hiki kilimo kwa kweli tukazane kukilima, kina faida kubwa.
Ni kampuni ya Kitanzania, ni kampuni ya Mtanzania mwenzetu, ametupatia oda tani 80.
Pamoja na makampuni haya kuchukua jukumu hilo la kusafirisha malighafi hizi kwenda katika masoko ya ndani na nje, inaelezwa kwamba bado kuna changamoto ya elimu kwa wakulima juu ya uzalishaji wa parachichi zenye ubora zitakazokuwa na ushindani katika soko la kimataifa.
Nikaweza kujitangaza au kuitangaza tunda letu la Tanzania na kuitangaza nchi yetu, tungeweza kufika mbali.
Inaelezwa kwamba zaidi ya tani 80 za mazao ya parachichi zimevunwa wiki hii mkoani Njombe na kupelekwa katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Dickson Kanyika, Star TV.